Tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka wa 2025 imekuwa Ijumaa fulani ya burudani nchini Tanzania. Hii ni baada ya Diamond Platnumz kudropisha track yake mpya inaitwa Down. Huko ndani yuko na Masterpiece YVK, yuko Lintonto, lakini pia yuko Xman RSA. Lakini pia ukiacha hivyo, Harmonize kutokea Konde Gang amedropisha track yake ambayo pia alituahidi itatoka official tarehe 27 mwezi wa 6. Nazungumzia Best Couple akiwa na Rude Boy kutokea pande za Nigeria. Track hizi zimeachana masaa machache tangu zimetoka. Iliyotangulia ni Best Couple ya Harmonize, imeipita kama masaa mawili matatu, Down ya kwake Diamond Platnumz. Sasa kuna kaushindani hapa kutokana na namna ambavyo ilisikika Diamond Platnumz ataachia track siku hiyo, lakini pia Harmonize akaja kutangaza kuachia kazi siku hiyo. So kuna hako kaushindani fulani. Tutazungumza namna ambavyo tangu zimetoka zinavyofanya vizuri kwenye digital platform mbalimbali, lakini pia mtazamo ama mapokeo ya mashabiki kwa kazi hizi. Hii ni recap na SnS. Mimi Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Yuko hapa Chris Favors, yuko Esco Donald, yuko John Man, Jacob pale. So tutazungumza kwa undani kabisa kuhusiana na kazi hizi na namna ambavyo zinaendelea mpaka sasa hivi. Mimi nataka nikukumbushe ama nikueleze kitu mwana SnS popote ulipo. Kama hujapakua SnS Premium utakuwa unafeli kwa baadhi ya vitu, kwa sababu tunavyozungumza SnS Premium, ukienda Playstore na App Store ukipakua utapata nafasi ya kufahamu mambo mbalimbali ya kiburudani, ya kiuongozi, watu mashuhuri mbalimbali, taarifa nyingi, simulizi nyingi sana unazikosa kule. So fanya hivyo, upakue, uwe miongoni mwa wale ambao wamepakua na kuenjoy kweli kweli. Oh yeah, hii hapa Best Couple, hii hapa Down, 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 Down. Uko ndani hatari sana. Nyama kama kawizi.
Kama kawa, kama kawa. Yeah man.
Esco Donald kama kawa mwanangu nyama bana, Jacob Janman
Yeah, kama kaa. Yeah.
Yeah.
bana, tunavyozungumza sasa hivi track ya Harmonize ina masaa 12 tangu imetoka, ina views zaidi ya 100,000 na ipo trending nafasi ya 12. Tunavyozungumza sasa hivi ni saa 6 hii na dakika 34, si ndio? Lakini pia ukija kwa upande wa Diamond Platnumz, masaa 10 ipo trending nafasi ya 16, ina views 68,000, ina views zaidi ya 68,000. Sawa? So kuna namna ambavyo zinafanya vizuri, lakini pia ukiingia kwenye baadhi ya digital platform nimeona kama Boomplay, ukiingia pale utaona kwenye zile ngoma ambazo zimetafutwa zaidi, utaiona Down ya kwake Diamond Platnumz, lakini pia utaiona ya kwake Harmonize pia inafanya vizuri. Lakini pia tukizungumzia Down ya Diamond Platnumz imekuja kama surprise. Sasa namna ambavyo zinakuja zimetoka kazi hizi Chris, tukianza hapo na namna ambavyo tunafahamu Harmonize, Konde Gang na WCB Wasafi, ulivyopata hiyo kitu wa hizi kazi kutoka kwa pamoja, nini kimekujia kichwani?
Kwanza sio mara ya kwanza kutokea mambo kama haya. Zamani walikuwa wanasema kupandishiana ngoma. Ilikuwa inaongelewa hivyo zamani kwamba unasikilizia huyu akishatangaza tarehe ya kutoa ngoma na wewe unatoa tarehe hiyo hiyo. Ilikuwa ni issue ambayo zamani kidogo ilikuwa issue kubwa, au sio? Lakini ukiangalia kwa kipindi cha sasa hivi hayo mambo hayazungumzwi sana kihivyo. Ingawa kwa Harmonize alitangaza kwamba ataachia ngoma tarehe kama ya leo na ndio amefanya hivyo. Diamond nafikiri ametoa kama surprise, hakuannounce kwamba ngoma itatoka tarehe hiyo, ingawa wakati yuko Marekani ali tease hiyo ngoma, walikuwa wanacheza Baba Levo na ilikuwa ni nadhani, yes, nadhani alikuwa muda ule ameenda ni kwenye PMC pale, alikuwa ni wapi?
Oh yeah. Na RJ yule. Oh yeah, PMC.
Kwenye moja ya interviews ambazo wamefanya wakawa wanasikiliza hiyo ngoma akawa anacheza na nini. So hakutangaza tarehe rasmi ya wimbo huo kutoka, na ukifahamu kwamba ana project mbili ambazo zimetoka kabla ya hii Down. Aliachia ngoma na Bien inaitwaje?
Inaitwa Katam.
Katam, Katam.
Katamu, eh. Alafu baada ya hapo akaachia Babu, si ndio?
Babu.
So ukiangalia hizi ngoma zote hazina muda mrefu. Kwa leo tena amekuja kuachia wimbo mwingine Down. So kuhusu naonaje, well, ni biashara, kila mtu ana timing zake. Unajua hizi nyimbo kabla hazijatoka wana submit at least wiki mbili kabla kwa hawa distributors, au sio?
Oh yeah.
Kwa hiyo sifahamu, labda Diamond naye alikuwa na mpango wa kutoa ngoma tarehe kama ya leo, labda tu akutangaza au sio? Kwa sababu siwezi kuamini kama ni ameamka tu leo akajisikia kupublish wimbo. Haiko hivyo. Yaani kwa hawa wasanii ambao wanafanya kazi na hizi distribution companies, utaratibu ndio uko hivyo, at least wiki mbili kabla una submit kazi yako, Na inakuwa ipo tayari kwenye platform zote, sema tu haijawa published kuonekana kwa mashabiki na vitu vingine. So yeah, kwangu mimi naona tu it's a business, biashara, na ukiangalia ni nyimbo ambazo hazifanani, au sio? Harmonize tempo ya wimbo wake, message ama idea ya wimbo wake ni tofauti na alichokiimba Diamond. Kwa hiyo nafikiri kila mtu ataweza kushine kwa uwezo wake. Ukiangalia hizi ni nyimbo ambazo unaweza ukazisikiliza zote, kama nilivyosema haziingiliani. Ingawa kusema labda wametengeneza zote ni aina moja ya mziki, ungesema maybe kidogo kuna ukinzani unaweza ukatokea, lakini unaona hizi ni nyimbo mbili tofauti, sema tu zitaongelewa sana kwa sababu waliotoa ni watu ambao wana historia ambayo sio nzuri, au sio? So yeah, it is what it is. Nafikiri ni biashara tu.
Esco Donald.
Wana historia nzuri na mbaya.
Yeah, of course, yeah. Kwa sasa hivi tunazungumzia ya mwisho. Ilianza nzuri, imekuja mbaya. Kwa hiyo yeah.
Yeah.
Kama ilikuja nzuri fulani alafu tena kumbe ilikuwa real au?
Of course, yeah.
Wewe kwako kwenye hizi kazi mbili, namna ambavyo hii ya Diamond imekuja surprise, lakini ukiangalia kwa Harmonize tayari alishatangaza na upepo na mashabiki namna ambavyo wanazungumza.
Yeah. Alishatangaza.
Wewe una nini cha kuambia?
Ni kitu kizuri, game inachangamka. Mimi natamani pia kuona vitu kama hivi ikiwa viko vinafanyika. Unajua kama alivyosema Chris hapa, ilikuwa miaka ya nyuma kidogo, mtu fulani akitoa ngoma unatulia kwanza, unaacha wiki moja ipite, wiki mbili, wiki tatu, ili na wewe utoe ngoma yako iweze kuenda. Lakini kwa sasa tunaona mtu ukipanga ratiba yako, labda naachia ngoma yangu siku fulani tarehe 5, hata mwingine kama atatoa ngoma, wewe huwezi kuvunja ratiba yako, lazima ngoma yako utaitoa kwenye tarehe husika. So binafsi nimefurahi na ni sawa tu, unaelewa. Huyu alitangaza, huyu kama surprise. Najua kuna ambao watasema labda kampandishia ngoma na vitu kama hivyo, lakini siamini sana kama alikuwa labda na hilo wazo. Na nilichokiona yawezekana pia tour yake ya London imeongeza pia nguvu nyingi zaidi kwenye kuachia kazi, kwa sababu kipindi hiki ambacho alikuwa na tour tunaona zimetoka ngoma tatu ndani ya kipindi kifupi sana.
Oh yeah.
Na kwa wasanii wetu kutoa ngoma tatu kwa muda mfupi sio rahisi. Wengi mtu anajipa nafasi labda mwezi mmoja, miezi miwili, hata mitatu, mitano.
Hata mitatu.
Lakini kwa Simba ukiona muda ambao ngoma zake zimetoka ni kwa sababu hii hapa Katamu ina wiki mbili tu, Babu pia ina wiki mbili.
Yes. Ina wiki mbili.
Leo ametoa Down. Kwa hiyo yawezekana ile tour yake kule imempa nguvu zaidi, labda pia ana mipango yake, malengo, au pia ndani ana ngoma nyingi sana. Unajua amegusia issue ya album. Unaona, na album inakuwa na ngoma nyingi sana pia, labda ngoma 15, ngoma 10, 13.
Ndio. Ndio.
So yawezekana labda ana ngoma nyingi, anatamani labda kutoa ngoma kwa haraka haraka hizi ambazo hazipo katika album, alafu akija kutoa album anakuwa na ngoma nyingine mpya kabisa, unaelewa?
Oh yeah.
So labda ni mipango tu ya msanii husika, na ndio maana ametoa ngoma leo Diamond. Lakini pia kuongezea hapo, kama alivyosema Chris, ngoma zifanani. Huyu ni bongo flavor fulani hivi ambayo ndani ina international, alafu huyu ni piano.
Ina Afro pop.
Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaingiliana. Wale ambao wanapenda ngoma za kuruka wataenjoy na Down, ambao wanapenda ngoma fulani hivi umekunywa umekaa zako sehemu labda uko na washikaji, uko pale Seacliff unakunywa vinywaji, unakula Best Couple. Kwa hiyo ni ngoma ambazo haziingiliani, kila mtu atapata kusikiliza kile ambacho anapenda kusikia na mdundo husika.
Hii inatokea pia nje, Janman kuta msanii huyu ametoa kazi yake, huyu mwingine ametokea, lakini kelele za kule kupandishiana ngoma sio kama huku Bongo.
Ni sisi tu ambapo tunaitafsiri. Unaona kwa mfano kama siku ya leo Ijumaa, project nyingi ndio waga zinatoka worldwide, hasa kwa hawa wasanii ambao wanategemea makampuni au distributors wakubwa, si Universal, Atlantic na zingine. Uachiaji wa albums unakuta kwa mfano kama leo kuna wasanii wana majina makubwa wanne mpaka watano ama watatu wanachia album, and then wiki inayofuata namna ambavyo wana count units, streams and everything, one week after ndo wanakuja wanatoa sasa, wanatoa zile projection labda kwa ndani ya wiki moja, project hii ina streams wangapi ama itauza nakala ngapi, au kwenye Billboard 200 upande wa album au Billboard Hot 100 upande wa single ina ranking gani kulingana na numbers ambazo zimeweza kupata kwa wiki fulani. Lakini kwa sisi tayari tumekwisha kutengenezewa mazingira yao kwa muda mrefu sana, hasa tulikuwa tunaona hata wasanii wenyewe wakilalamika like labda nimetangaza muda fulani natoa kazi, alafu msanii fulani ambaye hakuwa ametangazwa kwa muda fulani unakuja kuona tunaweka toa kazi na nini.
Oh yeah.
Licha kwamba Kwa mazingira ya muziki wetu ni kitu fulani hivi ambacho ni kizuri kwa sababu game linachangamka, na ukiangalia imara mbili ambazo za wasanii hao, hata kama walikuwa wamekwisha kuplan tangu muda kwamba wanachia kazi siku hii ya leo, hata kama Diamond maybe hakuwa ametangaza, lakini labda ilikuwa ni part ya plan yake. Ni kitu kizuri tu kwa sababu tayari tupo kwenye mkondo fulani hivi ambao utazungumzia kwenye utazungumzia katika tuseme kwenye hii cycle kwamba okay, why Harmonize kachia kazi sasa hivi and then why pia Diamond Platnumz, lazima tutazungumzia hivyo. Lakini mimi kwangu mimi sijachukulia katika upande huo, naona kila mmoja anaishi maisha yake ya muziki ambao anahitaji kuwafurahisha mashabiki, na nisema tu nimeona utofauti mkubwa sana kwa Diamond Platnumz kwenye miaka hivi karibuni.
Unyama tu.
Kwa mwaka alikuwa anaweza akachia labda kazi tatu tu tangu EP yake ya 4. Ukiangalia baada ya hapo kwa mwaka alikuwa anaweza akazinga, yani kazi tatu zikizidi sana nne,
Au akashirikishwa sana.
lakini sasa hivi ukiangalia imekuwa ni tofauti. Ndani ya mwezi mmoja ameanza na double release, ile nini Babu Katamu, and then hata mwezi hujaisha unaona sasa hivi kaja na hii kazi. So nahisi kuna strategies mpya ambazo kwa mwaka 2025 amekuja nazo ambazo ni tofauti kidogo, ni tofauti na Harmonize ambaye huwa haupiti muda mrefu sana bila kuachia project, haiwezi kapita miezi miwili, naweza kusema hivyo, hajaachia kazi.
Oh yeah.
So si tuna enjoy kama mashabiki, yani kama wewe ni mpenzi wa muziki, unajua sasa utofauti ni kwamba kuna wapenzi wa muziki afu na kuna mashabiki wa wasanii.
Oh yeah, oh yeah.
Ukiwa shabiki wa muziki wewe una enjoy hizi ladha zote mbili za wasanii wawili tofauti, lakini pia ukiwa shabiki una yako kujiuliza, lakini ni vitu ambavyo haviepukiki kwa sababu kila mmoja soko ni kubwa na bidhaa tofauti tofauti inabidi tuzipate kwa nyakati zozote zile ambazo wao waandaaji ama wazalishaji wanatakiwa kuzalisha na kutupatia.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
So big shout out kwa producers wote ambao wamehusika kwenye kazi hizi. Mikono ya S2 Keys haijawahi kumkosea Diamond Platnumz, wametengeneza hits nyingi sana. Lakini pia big shout out kwa Cookie Daddy, ni producer mzuri ambaye tunasema ni new generation ya producers. Ukiangalia akifanya kazi na wasanii mbalimbali anafanya poa. Tulimuona pia kwenye Starter Alikiba alivyoua pia, lakini pia huyu hapa na Harmonize, ngoma hili hapa Best Couple. Nataka tuzungumzie pia wasanii ambao wameshirikishwa. Huku yuko Rude Boy na Harmonize, lakini ukiangalia kwa upande wa Diamond Platnumz, huyu Masterpiece anaingia kwenye collab nyingine, ukiacha zile double release Katam na Babu, lakini pia yuko kwenye hii track tena, akiwemo na Lintonto pamoja na Xman RSA. Tukianza kwa Diamond Platnumz pamoja na Master Peace ambaye ameshafanya kazi na kina Tyler ICU, lakini pia ukiangalia kina Young Stunna kule, kombo yake ama ufanyaji kazi wake na Diamond, umeona kuna chemistry fulani ya tofauti, lakini pia tutarelate kwa upande pia wa Rude Boy pamoja na Harmonize.
Well, nafikiri ndio maana naona Diamond sasa hivi asilimia kubwa wasanii wa South Africa wengi amekuwa akipenda kufanya nao kazi, na akifanya kazi ni hizi za mapiano, huoni akitengeneza ladha nyingine ya muziki, kwa sababu pia tunafahamu mapiano ndio imeanzia SA. Na ukiangalia katika hizo mapiano zote ambazo wamegonga na wa South Africa zimeondoka, naenda kwenye Koma Sava, sijui Shu na mengine, zote zimeenda mjini. Lakini pia Diamond unajua ameshakuwa mkubwa kiasi cha kwamba alilisoma soko la kipindi anaanza, alisoma game ya Tanzania ya Bongo Flava inataka nini, akafanya kile ambacho kinatakiwa. Akaja kusoma game ya Afrika inataka nini, akafanya kile ambacho kinatakiwa na akafanikiwa Afrika. Sasa hivi ameanza kutoka nje ya mipaka ya Afrika. Amesoma game duniani, watu wanataka nini, watu wanaenjoy muziki gani. Ukiangalia muziki ambao Diamond anaandika sasa hivi, labda ukitoa ile nini juzi ya na Bien Katam, ndo kidogo ameandika, ila nenda kwenye Babu Down
Katam. Babu.
Kama Sava.
Koma Sava, hakuna uandishi ule kusema ametuliza kichwa sana na nini, ni tu anataka vibe na nini, kutengeneza kitu ambacho hata mtu ambaye hajui nini kinachoimbwa kwenye ngoma anaweza akavibe na ngoma. So yes, ataanzia kwenye beat, kutia maneno ambayo ni mepesi, very catch, kwa maana ya kushikika kirahisi, lakini pia atakwenda yani vibe tu ya ngoma yenyewe imfanye mtu ambaye hata kama hajui Diamond anamaanisha nini, Babu hajui maana yake ni nini, anaweza akalitamka Babu na akaimba ka vibe na hiyo ngoma.
Kiriwa wa.
Kwa nafikiri kupanda kwenye majukwaa makubwa, lakini pia experience yake ya muziki nje ya mipaka ya Afrika imemuonyesha labda hii ndo direction ambayo inatakiwa kwenda kuwakamata huko, kwa sababu huwezi leo hii ukaenda kuiperform ngoma kama Katam New York, labda kwenye tamasha la Summer Jam, au sio? Kwa mfano uenda kuperform Katam, nani atakuelewa? Uende kuperform zile nyimbo ambazo unajua umeimba sana, alafu bora ungekuwa umeimba lugha ya kwao, umeimba Kiswahili sana, Anyway, zipo chache ambazo zinaweza zikaenda, lakini sasa ni moja katika 10, na huo ni wimbo fulani mkubwa sana ambao maybe umepenya worldwide. Lakini sasa ukiangalia ngoma kama Down ni ngoma ambayo hata kama ni mpya, leo hii akasema anaipiga kwenye show nje ya Afrika, watu wataruka nayo tu, hata kama hawaelewi, lakini wataamsha na nini ile vibe tu kwamba ya kuamsha mashabiki na vitu vingine.
Vibe.
Kwa hiyo nafikiri ameona yeye anajua nini anachokifanya. Diamond amesha master huu muziki, na kwa sisi, mimi binafsi sioni kama kuna kitu ambacho naweza nikasema ikawa kama ushauri kwa Diamond Platnumz kutokana na experience kubwa ambayo anayo. Kama ni ushauri ni mdogo sana, lakini I believe anajua anachokifanya. Na ukiangalia kwenye hizi ngoma ambazo anazitoa, collab ambazo anafanya na wasanii, anajua ni wasanii gani ambao wanaweza wakaongeza kitu kwenye kazi zake. So amekuwa na focus sana na South Africa kwa sababu I believe amegundua wao ndio wenye muziki wao. So anasema ukitaka kushine muda mwingine ungana nao wenye kitu chao, wao ndio wanajua nini inatakiwa ifanyike ama ifanyikaje mambo yaweze kwenda vizuri.
Kike.
So yeah, kiukweli ukiangalia selection ya watu ambao wanawashirikisha, kwangu mimi naona ni poa tu.
Oh yeah. Tukienda kwa Esco Donald, Rude Boy pamoja na Harmonize. Tunazungumzia wimbo wenye ladha ya Bongo Flava lakini pia una Afro pop ndani yake.
Afro pop.
Namna ambavyo Harmonize ameimba lakini pia Rude Boy ameimba. Chemistry yao umeionaje? Kwa sababu tukimzungumzia Rude Boy alifanya kazi na Alikiba, yes, Diamond pia umeona ni watu ambao wamefanya nao kazi.
Diamond pia.
Umeona kuna namna ambavyo tulipenda kwa Alikiba, vipi kwa Harmonize walivyofanya? Kuna kitu fulani cha tofauti ama chemistry umeiona na imekupendezesha?
Yeah, kitu kipo cha tofauti na Rude Boy amekuwa na utaratibu wa kufanya kazi na wasanii wa hapa nyumbani, yani amekuwa karibu sana na wasanii wa Tanzania. Umesema Alikiba hapo, Salute, ngoma kali sana, na Diamond vile vile washafanya kazi.
Salute.
Kwa hiyo ni mwendelezo wa kile ambacho amekuwa anakifanya na wasanii wetu. Tukizungumzia Best Couple, kwa aina ya uimbaji wa Rude Boy, aina ya ngoma ilivyo, midundo mule, nimeona kazi nzuri, nimeona combination nzuri sana. Na watu wengi unajua wakati Harmonize ametease verse yake jana, watu wanasubiria kuona ngoma ikitoka wasikie kwa upande wa Rude Boy yeye amefanya nini kwenye ile kazi. Kwa hiyo binafsi nimesikiliza, nimeona combo nzuri sana na inaonekana kwa asilimia kubwa sana kama Harmonize atacheza vizuri karata zake kwenye promotion na vitu kama hivyo, hii ngoma inaweza kaenda sana. Unaona, inaweza kaenda sana. Lakini pia ambacho nimekipenda kwenye verse ya Rude Boy mule ndani, ameimba Kiswahili pia kwa uchache sana kidogo, ameimba Kiswahili. Alafu kuna lugha ameitumia sio Kimakonde kile,
Kinyarwanda kile nafikiri.
Nani kwa sababu
Sound kama Kinyarwanda.
kama Kimakonde hivyo.
nani Harmonize au Rude kule kwenye tukizungumzia best couple ya hii ya Harmonize na Rude Boy, tuna lugha tatu ambazo zimetumika sana, japo Kiarabu kwenye Audhu billahi na shetani rajim pale.
Rude Boy.
Kuna Kiswahili, kuna Kiingereza, alafu kuna Igbo, ni ya huko huko Nigeria nadhani.
Kusema. Hakuna kile
No, kuna maneno fulani kama Kinyarwanda, na sound kama Kinyarwanda.
aliongea jamaa akasema Kimakonde nini je?
Yeah, by the way wameandika line nzuri. Ngoja nikutajia maneno hapa ambayo labda inawezekana yakawa ndo hayo ambayo na ya Rude Boy.
Ya Rude Boy.
Yes, tuende kwa Rude Boy. The way ambavyo amechapa verse fulani noma sana ambazo ameenda nazo, nimependa sana. Kwa Rude Boy hapa
Sema naye abadilike Rude Boy.
anakuwa vile
Abadilike na yeye. Kuna verse si beautiful Onyinye, ana uimbaji fulani hivi, yani wa kudondosha ile zile alafu na kurudia maneno, mambo ya Onyinye anayapenda sana, ni you are my beautiful Onyinye.
Yeah, kijamaa.
Alafu ana tabia ya kuvuta maneno, japo labda ndio aina ya uimbaji wake.
Yeah, verse yake anasema there's something about you girl I can't live without you. Umeona eh? Have there's no secret inside you. Akaenda kwamba when I standing beside you, you are my beautiful Onyinye. Hiyo unaisemea sasa. Alafu akasema ifomame. Sasa hichi ndo naenda huko, labda ndo huko. I'm feeling you every day. Alafu iye chiomame, now you make me fall in love. Obimo. Umeona? Alafu akaja akasema anticipate your special touch. Obimo. Hiyo Obimo pia ameshai kuitumia. If I could define the way I feel. Akaja akapiga pa Kiswahili kuja kwako wewe. Hey, Alafu sasa hichi hapa labda ndo utaniambia, nadhani ndo hichi. Makwana Ifedimna Ganadi. Sasa sijui ndo kama ndo naenda nasoma vizuri. Ndo hichi hapa labda. Hichi ndo kinaweza ikawa Kinyarwanda.
Yeah, yani hiyo ni lugha ambayo kidogo nilisikia Makonde.
Sasa nimeona kwamba zimetumika lugha tatu kubwa.
Yeah, kwa ujumla ni collab nzuri sana kwa Harmonize, na kama nilivyosema akifanyia vizuri promo inaweza kumsogeza kama ilivyokuwa kwa Single Again.
Yeah.
Umeona, of course ile ilienda yenyewe kupitia TikTok na sehemu nyingine, lakini hii anaweza kuifanyia mazingira pia, ikaenda. Ni ngoma kali.
Wale ambao wanasema Rude Boy it's like kama upepo wake sio mkubwa sana, unawaambiaje? Na Harmonize labda selection yake ya sasa hivi labda hivi na vile, kwa baadhi ambao wanasema. Esco.
Upepo.
Kama Rude Boy sio mkubwa kama kipindi cha nyuma.
Lakini tukiangalia Alikiba alimvuta akafanya naye, umeona na wasanii wengine. Ukisema upepo sidhani, kwa sababu mpaka Harmonize kaamua kufanya naye collab, na hao ni wasanii ambao wanaelewa soko lao likoje. Ameshakuwa na malengo na ngoma yake, labda anatoa Best Couple, niko na Rude Boy, ameshaona target yake ni nini. Kwa hiyo nafikiri of course zipo hizo zitasemeka kwamba labda jamaa kidogo sasa hivi amepoa, labda Harmonize angeimba na msanii fulani, lakini bado ni msanii mkubwa sana Rude Boy, ana mashabiki wengi vile vile. So siamini kama Harmonize amepotea kufanya kazi na jamaa ama amecheza vibaya karata zake. Kwa hiyo kwa ambao wanasema kwamba pengine sio collab sahihi, nafikiri pia wao hawapo sahihi pia kwenye kwa ambacho nakizungumza.
Bana.
Yeah.
Janman Jacob, na the way ambavyo kile kipande cha audhu billahi minashetani rajim na nini kile ambacho pia kina trend sana TikTok, kwa sababu kimeanza kutrendi kabla ya ngoma yenyewe, na ngoma imetoka na Rude Boy Harmonize huyu hapa. Kile ambacho ulikisikia kule ndicho ambacho ulitamani kukisikia, ndicho ambacho umekikuta huku kwenye ngoma na umeenjoy vile vile, ama kuna namna ambavyo unaona imekuwa tofauti?
Niliwahi kusema hapa siku moja. Hii mitandao ya kijamii kwa sasa hivi imekuwa ni rahisi sana kwa msanii yote kufanya promo. Yaani ushindwe mwenyewe tukaweka nguvu sana upande wa promotion, na ubaya zaidi ni kwamba unaweza ukaachia teaser ikatembea kuliko ngoma. So sasa hivi inabidi pia msanii awe mjanja sana. Yaani it's better kama kazi unaiachia, iachie afu endelea kupush vile ambavyo unaweza ukaweza. Unaona kwa mfano hii kazi ya Best Couple, ukiangalia ile clip ambayo jamaa aliachia mwanzo afu akiwa na kama Kajala kwenye cover na nini, nilitamani ile flow kwenye kazi, yani ndio nilichokuwa nategemea kukipata kwenye kazi, tofauti na kile ambacho amekuja kudeliver kwenye wimbo mzima. Yaani unajua ukiangalia hizi kazi hivi karibuni za Harmonize, angalia Wote, angalia Furaha Yangu, angalia kwenye Mitu, hizi kazi ambazo zina maudhui kidogo ya Zouk na Afrofusion, kuna flow moja ambayo amekuwa akitumia upande wa melodies kiasi kwamba unaweza ukasema ukaichukua kazi fulani hapa, yaani ukichukua Wote ukaja ukaiweka kwenye Best Couple, ama ukaichukua Furaha Yangu ukaiweka kwenye Wote, kuna namna fulani unaona zina blend. So nilikuwa natamani nipate utofauti kidogo upande wa ladha, hasa kwenye melodies na flow za msanii husika. And kwenye clip tu ilivyotoka nikaona kuna utofauti fulani hivi ambao ni heavy, and nikiangalia pia na uzito wa collab nikajua pia itakuwa ni heavy, licha kwamba haja disappoint, utakwamba Harmonize ni Harmonize, yani upande wa uandishi, upande wa melody. And mimi ambacho nimejifunza sasa baada ya kusikiza kazi husika, kwa sababu sikia sasa ambacho nakisema, kitu ambacho nimefurahi ni kwamba unajua Harmonize hana cha kutuprove kwa sasa hivi, kwa sababu ameshafanya kila kitu kwenye muziki, kwenye sound zote, namna ambavyo anazimudu ameweza kufanya hivyo.
Yaani hujaridhishwa na kile ulichokipata?
La ukiangalia beat alafu ukiangalia alichokifanya Rude Boy, ilikuwa ina force Harmonize ndani na Rude Boy kwenye kazi husika. Yaani unaona kwa mfano angeamua kubadilika upande wa melodies ama vile ambavyo kwenye tuseme ile nani ya mwisho kwenye outro kwenye kazi husika ambavyo ameifanya,
Ile ya audhu billahi.
ingetengeneza utofauti mkubwa sana wa kazi, tofauti na vile ambavyo maybe tungetegemea. Yaani kuna namna fulani hivi isingekuwa na mvuto kama hivi ambavyo imekuwa. Rude kwa asilimia kubwa ameshawishika kumfuata Rude Boy ambavyo amepita kwenye verse yake. Ndio maana ukiangalia hii ni kazi ambayo amelipa beat nafasi afu kaimba sana kiasi kwamba kuna muda ulikuwa unaona ile midondoko ya mashairi pamoja na vina inachukua nafasi sana kutoka kwenye, yani ni tofauti na Harmonize ambaye tumekwisha kumzuia. Yani huyu ni kama ametaka kuumiza sana Unaona, na nahisi ni kutokana na nafasi ambayo kaweza kuipata. So ni kazi nzuri, ametisha pakubwa sana. Na niseme Harmonize upande wa selection ya collabo anajua anachokifanya. Amefanya miaka hivi karibuni, kafanya kazi na Bien, amefanya kazi na ni Bianca, amefanya kazi na Bobo Shmurda, amefanya kazi na Conscience. Kwa Nigeria tunafahamu collabo ngapi ambazo kazifanya kwa miaka ya zamani. Sasa sitaki kuamini eti kuna mtu atakuja kusema kwamba umemselect msanii ambaye kapoa, wakati msanii huyo huyo akirudi kwenye kundi bado anafanya vizuri, lakini pia kwenye solo projects bado anafanya vizuri. Na ukiangalia uchache wa kazi ambazo kazifanya kwa Afrika Mashariki, Rude Boy ni chache kwa UG na Tanzania. So nafikiri tuwe na ule tu mwamko ya kwamba tu appreciate kile ambacho wasanii wanazionyesha kama sehemu za juhudi kwa kutafuta masoko. Unaona, kwa mfano kama sasa hivi hii kazi ni nzuri, mashabiki wanaopenda kazi za taratibu kama hizi kwa Nigeria lazima wataifuatilia. Mashabiki ambao walikuwa wamemiss Rude Boy kwa Tanzania ama kwa Afrika Mashariki watamfuatilia. Same unaona tu kwa Diamond Platnumz ambacho amekifanya kwenye collab. Mara nyingi ya mapiano zake amekuwa akipenda kuwashirikisha wasanii wapi? Wa South Africa, kwa sababu unajua huo muziki ni wa kwao. Yaani hata kama sisi tutafanya katika sound yetu ina ubongo flava upande wa mashairi na nini, lakini ili ziweze kuwa na ladha zaidi kwa South Africa na nje ya Africa, ni lazima wape nafasi wasanii wa South Africa. Yeah, and that's why unaweza kuona kabisa kwamba reaction ya mapokezi ya kazi imekuwa ni makubwa sana. Na niseme hizi ni project ambazo mimi nazichukulia katika ukurasa mwingine. Yaani mileage yake lazima iwe kubwa tofauti na zote.
Ya Harmonize. Yo, okay, na Diamond.
Na kidogo kuweka sawa hapo, nilisema kwamba kafanya collab na Diamond Rude Boy, nilikosea kidogo, ni ile kidogo Pisco ya kipindi kile ya
Yeah. P Square. P Square. Oh yeah. Yeah, ni vile vile. Yaani wamefanya kazi lakini kupitia P Square. Ya mwenyewe kwa mwenyewe ni Alikiba kwa Tanzania sasa hivi Harmonize.
Pisco ya Alikiba peke yake.
Tumeweka sawa hapo.
Kuna kitu ambacho nilikuwa nasikiliza. Unajua wakati nisikiliza nini Best Couple. Kile kipande ambacho Harmonize amefungia mwishoni kama outro, unatamani kingesikika mara nyingi zaidi.
Yeah.
Sijajua kama ni mimi peke yangu au kama kuna wengine pia.
Yani sio peke yako. Yani sio peke yako. To be honest, nilikuwa
Kama ingekuwa bridge fulani.
Ingekuwa kama bridge.
Mara mbili.
namwambia Bahati hapa.
Yani kama kwa mfano baada ya kumaliza verse ya Harmonize kingeingia kile pale.
Kinaingia.
Rude Boy naye baada ya kumaliza verse angekirudia kile pale, alafu kinakuja kinafunga mwishoni. Nafikiri ile flow inampendeza sana Harmonize. Ilikuwa ina fit sana ile ambayo amepiga mwishoni kwenye hii beat kuliko verse ambayo ameifanya.
Kuliko yani verse kajikamua akaandika
Yes.
Sasa na hicho, kwa mfano ukiangalia tempo ambayo amepiga nayo kwenye hiyo outro hiyo ambayo pia Chris amesema, Giant amesema, ndio tumetamani kama Harmonize angeichapa kule.
sana, yeah.
Tunahisi kwamba Rude Boy amemfanya Harmonize aingie kwenye midondoko yake, lakini
Kama nilivyosema, yeah, kwa sababu isinge blend, kazi isinge blend. Kwa sababu okay, kama angemwacha Rude Boy apite hivyo na yeye apite kivyake, maybe alipaswa Rude Boy aanze kwenye verse ya kwanza and then Harmonize aje afuate.
Sasa
Kwa sababu ukiangalia ile flow ya hiyo mwisho alivyoifanya kwenye outro ingekaa mwanzo and then verse ya Rude Boy ikaja kufuata, tusingepata perfection ya wasanii hao wawili.
Lakini kitu ambacho nasema inawezekana, lakini kingine ambacho kingeweza kufanyika ni kwamba ile ingefanywa kama bridge tu, au sio?
Okay.
Bridge.
Wote waipige. Ushanielewa? Waende na verse zao, lakini maybe wangepunguza some bars kwa ajili ya ile bridge ya mwisho.
Yeah.
Ushanifahamu kwamba Harmonize apige, baadaye ina change anakuja anapiga kama vile ambavyo amepiga mwisho. Same thing kwa yeah, ina sound tamu sana hisi.
Hata tukishaga
Yaani unajua ukifika pale mwisho unarudisha uisikilize pale tena, unaelewa?
kuna kitu katunyima kwenye hii kazi.
Kwa hiyo
Kuna kitu katunyima kwenye hii kazi. I'm telling you.
Kwenye
I don't know, maybe sisi ni sisi tu nafikiri, I don't think kama kuna wengine. Maybe kwa wale ambao wamesikiliza watakuwa na mawazo kama ya kwetu.
hata mimi nimependa ingekuwa hivyo.
I wish, unajua kile kipande unatamani ukiwekea kama replay, kio kinajirudia chenyewe tu.
Kinajirudia mara mbili mara tatu.
Nimemsikia Sheikh Kipozeo amesema sio sawa Harmonize kutumia ile maneno kwenye ile ngoma yake, kwa sababu ule
Sio sana nini? Kwanza anamaanisha nini yale maneno?
Yale tukizungumzia
mambo ya kiimani, ule mstari aliotumia kuna sehemu inabidi usomwe, kuna mazingira yeye ameusoma mule.
yani hivi, yani tukizungumzia audhu billahi minashaitani rajim ni yani ni kama tunasema mtu anasema shetani toka pepo nini, yani kumkemea shetani, umeshanielewa? Sasa let's say kwa upande wa Islamic, labda mimi nataka kufanya jambo langu liwe kheri, shetani asiingie, naanza kwa kusema audhu billahi minashaitani rajim, alafu nitasema bismillahir rahmanir rahim, kwamba naanza kwa jina la Mungu, umenielewa?
Shetani rajim. Bismillahir.
Ndo unaendelea. Sasa Harmonize kusema pale audhu billahi minashaitani rajim, ngoja tusome labda ile.
Hapo akasema hata tukikesha kaba asubuhi tuko gym.
Asubuhi tuko gym.
Hapo.
Yani kwamba katumia
La.
yale maneno, yani
Lakini wasanii si hawana mipaka jamani, au?
katumia zile kauli tuseme, au kasoma ile dua katika sehemu ambayo sio sahihi. Mmemsikia Kipozewa anasema kwamba
Lakini unajua mwisho wa siku bwana, usitaki kucomplicate kila kitu rafiki
Sema ililetaga
sio siku nini?
yangu.
noma hata ya kwa Diamond, unakumbuka ilikuwa ni ile Hallelujah pia. Wakasema vipi
Yeah.
Mbona vinatumika vingi sana.
Kipozewa kwambia anavaa msalaba mtu wa Kiislamu.
unaona hiyo ilishatokea kwa Diamond nadhani pia kwenye Hallelujah. Diamond na Zuchu.
Haleluya silifungiwa.
Pia mambo ya dini aliingia hapo. Lakini kuna issue ya Diamond, kuna ile ngoma alifanya na Zuchu, wakawa kanisani, Zuchu anatoka church, akasema kwa hiyo unaonyesha kanisani ndo mtu anaacha kwaya.
Kanisani.
Asi bora hiyo. Ile ya msanii wa David yule ambaye alishutia msikitini ile.
Ye bwana wewe.
Mpaka wakaanza
Ileta noma.
Lakini kwani kuna ubaya gani kuyahusisha mapenzi na Mungu?
wakamtishia.
Yaani
Unahusisha vipi?
si mahusiano.
Inategemea unayahusisha vipi?
Kwani Mungu habariki mahusiano? Tuassume ni ndoa.
Yeye ule mstari hapo unasema mmeshinda club afu
Yaani unahusisha vipi?
Line inasema hiyo sehemu inasema audhu billahi minashaitani rajim, hata tukikesha club asubuhi tupo gym, nampenda tena na mheshimu.
Sasa kuna uhusiano gani hapa kati ya hiyo dua na mambo kesha club tena?
Shetani akome asiingilie penzi.
Hata tukesha club
wakienda club
asubuhi.
Mimi sio shehe, ongea na shehe upozeo.
wako gym. Sema kuna kitu katunyima Harmonize kwenye hii kazi jamani.
Kabisa mwanangu.
I'm telling you.
Yeye mwenyewe unajua maybe labda kashtuka kwamba pengine hii nikiipeleka sana hii italetea shida kwenye upande wa imani. Ndio maana akaamua kuiacha mwisho.
Sasa asiangebadilisha tu maneno, kwani lazima ale maneno, lakini flow na melody ile ile.
Oh, yeye melody ni kali Esco.
Yeah, of course, yeah.
Asikwambie mtu.
Kali sana mimi.
Yeye alipokuwa ameitize, ndio nilichokuwa nakwambia. Unaona kile kipande amekitize, usishangae kikatembea kuliko kazi.
Yeah.
Yeye ndio sasa hivi madhara ya ma TikTok manini. Unatize kazi afu ukija kuachia kazi, mapokezi yake yanakuwa ni tofauti na kile ambacho umekitize.
Oh yeah.
No.
Sasa hapo hapo ili tusiende mbali tumalizane na Harmonize na Rude Boy, si ndio? Nimeona competition pia ya verse zao mpaka sasa hivi, nani amekuwa na best verse kati ya Harmonize na Rude Boy. Najua tunasema ngoma ya pamoja na nini, lakini kuna mtu sema jamani huku huyu jamani kagaragaza kwenye hizi tukianza na Chris.
Anyway, Harmonize katisha. Kwa nini nasema hivyo? Rude Boy bado ana uimbaji wake wa kizamani ule ule ambao huyu ameongea vizuri sana Esco kwamba hataki ku change.
Oh yeah.
Kwa hiyo nitampa hizo Harmonize kwa sababu hiyo moja, lakini ukienda kwenye uandishi na vitu vingine, I think wote wamejaribu kuumiza. Nilichopenda ni kwamba kuna watu wanajiuliza mbona Harmonize hajaimba Kiingereza humu kama ambavyo amezoea kufanya na nini, kwa sababu ni wimbo ambao pengine ungeweza kumuuza vizuri international whatever. Mimi nimemuelewa alichokifanya, kwa maana kwamba amejaribu kuconnect his audience, kwa sababu hakuwa na ulazima. Shida ya kuimba Kiingereza ni kutaka watu waelewe nini kinaimbwa kwenye wimbo. Hasa hiyo ameshaifanya Rude Boy. Kwenye verse ya Rude Boy, mtu asiyesikiliza ama asiyefahamu Kiswahili kupitia verse ya Rude Boy itamfanya aelewe wimbo huu unahusu nini na unamaanisha nini. Ushanifahamu vizuri.
Sure.
Oh yeah.
Kwa hiyo audience ya Kiswahili nayo unaiachaje? Ngoja tutie verse ya Kiswahili. Kwa hiyo nimeona ni kitu ambacho wamefanya kwa balance, kwamba Kiswahili ambao hawaelewi Kiingereza basi watamsikiliza Harmonize, wataelewa message ya ngoma. Wasioelewa Kiingereza watamsikiliza Rude Boy, wataelewa message ya ngoma. Mwisho wa siku 50-50 na wanapata mashabiki wa pande zote mbili. Kwa hiyo kwa upande wa verse, well, nitampa Harmonize kwa sababu ya kasoro ndogo tu ambayo Rude Boy anayo, and maybe kutokana labda na beat. Unajua sometimes beat inakulazimu upite midondoko fulani ili usiharibu. Ushanifahamu vizuri.
Bana, huyo Chris Esco, verse gani kali kwako
Yeah.
Mimi okay, na uandishi Harmonize, Melody Harmonize.
pale Rude Boy huku Hamo?
Ukisoma maandishi ya Rude Boy mepesi sana.
See?
Kwani ukikompare na sio mepesi kwamba eti kaandika vitu vya kiwaki, yani nikilinganisha na Harmonize. Yeah.
Ehe, John Man Jacob.
Mi 50-50. Kama nilivyosema hapo mwanzo, kama utakuwa umenielewa ambacho nilikisema. Hii ni kazi ambayo Harmonize imebidi imemforce abadilike ili kuweza kublend na msanii ambaye ameweza kumshirikisha kwenye kazi husika. So nimefurahi kila mmoja part ambayo ameweza kuifanya, kwa sababu ukimsikiza Harmonize una enjoy na ukimsikiza Rude Boy una enjoy. So 50-50.
Iko la ukiacha hiyo 50-50 nani yani
Yaani hapo huwezi ukanitoa, hauwezi ukanitoa. Yaani hapo hapo ndo nimesimama. Sijasema, siwezi kusema nani si kamfunika mwenzake. Kila mmoja ametisha.
Okay.
Yeah. Ni kazi nzuri yani.
Ni kazi nzuri.
Rude Boy msimchukulie poa, ametisha jamaa.
Yeah.
Hajamchukulia poa jamani.
Hatujamchukulia poa
Yaani licha kwamba ana flow za zamani.
Ngoja kwanza neke sawa.
au yeye yuko kwa Rude Boy ila hataki kunyoosha.
Ngoja neke sawa. Mimi sijamchukulia poa Rude Boy.
Okay.
Nimezungumzia kwa sababu amesema kwamba verse ya Harmonize na Rude Boy.
Flow
Mimi na ipi naipa alama nyingi. Kiuhalisia ngoma ni kali, kila mtu kaua. Lakini nikasema kwenye melody Konde kafanya zaidi kidogo, kafanya zaidi kumzidi Rude Boy.
Rude.
Hata kwenye uandishi Konde kafanya zaidi kumzidi Rude Boy.
Rude Boy.
Tukiangalia sasa nani ambaye pengine tunampa alama nyingi zaidi kwangu mimi yani.
Okay.
Yeah.
Au ni kwa sababu ya Kiswahili?
Yani Harmonize anyway katisha kwenye verse, lakini hata ile outro imembeba zaidi kwenye ngoma, au sio?
So kwani
Ambayo tulikuwa tunaisema hapo kwamba tulitamani isikike zaidi.
sio tu Kiswahili sina, kwani nikaimba huyo Rude Boy kaimba, hajaimba vitu vigumu ambavyo havieleweki, vinaeleweka.
Yani mistari fulani ya kawaida yani.
Inaeleweka eh.
Nani? Giant amekataa lawama.
Swala la mtazamo wake.
Okay. Kitu kizuri by the way. Nirudi kwenye upande wa mapokezi kwenye baadhi ya digital platform. Ukiangalia Apple Music Tanzania, track ya Down ya Diamond Platnumz ipo kwenye nafasi ya 26. Best Couple imeingia kwenye nafasi ya 60 kwenye mida ambayo imetoka. Ukiangalia Best Couple imezidi Down ya Diamond labda masaa mawili matatu. Yaani masaa mawili mpaka matatu namna ambavyo inaenda. Lakini ukiangalia trending ya Diamond trending namba 16 masaa 10 kuachiwa nyuma, lakini ukienda kwa upande wa Harmonize trending namba 12. Hivyo hivyo zinazidiana hayo masaa. Umeona? So kitu kama hicho kwa mapokezi haya au kwa namna hii ni muziki wa tofauti, lakini turudi kwenye watu wawili wakubwa Tanzania wametoa ngoma upepo na namna ya kwenda. Tunaona Harmonize akienda na upepo mkubwa sana au Diamond akienda na upepo mkubwa sana. Sitaki tuzungumzie namna ya tofauti ya muziki hii sasa kwa mapokezi ya kupandishiana ngoma na vitu kama hivyo. Watu wanavyo bana, hii imeenda hii ya namna hii.
Unajua ni mapema sana kuzungumza hilo. Ukiangalia muziki umebadilika sasa hizi miezi ama miaka, miezi hivi karibuni naweza nikasema. Zamani ilikuwa vita ya views YouTube. Siku hizi huoni tena wasanii wanazungumza hayo mambo Diamond anatoa wimbo wakati zamani, sasa hivi watu walikuwa wanasema hujagonga hata milioni ama 700,000.
Views labda milioni.
Sasa hivi tena sio stories. Haujafikisha hata 100,000 mpaka sasa hivi tunavyozungumza kwa maana ya views. Lakini mtaani vipi? Mtaani wimbo unalia, unasikika, ushanifahamu. TikTok wapi watu washaanza pengine kufanyia hata challenges na vitu vingine. Kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda game inabadilika pia. Platforms zinavyokuwa nyingi zinawapatia room mashabiki pia, sio lazima tu wasikilize mziki kupitia platform moja, wanaweza wakaupata kwenye platforms nyingine. Ufanyaji wa muziki, distribution na vitu vingine vimebadilisha hii game kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ni mapema sana kuzungumzia mapokezi, lakini kwangu mimi nitasema zote zimepokelewa vizuri, ila ngoma siku zote zipe muda, au vipi? Maybe after one week unaweza kusema wow, hii ngoma bwana. Unajua kuna zile ngoma ambazo unashangaa siku ya kwanza zimefanya vizuri, baada ya siku ya pili ya tatu zinaenda zinapotea. Ila kuna ngoma ambazo zinaanza kidogo kidogo, baadaye zinakuja zinatembea.
Zina blow.
So let's just wait. Ni mapema sana kujudge kuhusiana na mapokezi kwa kuzingatia masaa tu, ukifahamu kwamba mtu kama Diamond alitoa wimbo kama surprise, hajawaambia mashabiki zake, hakufanya promo kubwa zaidi ya kupost kile kipande wakiwa wanacheza na Baba Levo na Romy Jons. Lakini pia Harmonize alifanya promotion akisema kwamba wimbo unatoka na vitu vingine. So yeah, let's just wait tuone maybe after one week hali itakuwaje, lakini so far so good.
Esco, upepo unavyouona nani ata yani tunazungumza kwa namna ambayo tunajua game kwamba ipi kwa nafasi yake ipi itaenda sana.
Kwa nafasi yake.
Kwa ni miziki tofauti lakini upi utaenda sana, yani kwa namna ya Diamond na Harmonize.
Of course muda pia utazungumza, lakini unajua nikizungumzia Down, mapokezi yake mpaka sasa kwa mimi ninavyoona sio ya kushtua sana. Umeona eh? Ni ya kawaida.
Kwa YouTube
Japo ametoa
masaa mawili matatu nyuma.
kwa surprise nini, hakutuambia kama kuna ngoma inatoka. Unajua kipindi imetoka kwa Masava, ilivyotoka tulivyoisikia tu kwa mara ya kwanza, nilipigia simu baadhi ya wanangu nikamwambia, mzee, hii ngoma, haya ngoma ni hatari. Yaani ni mashine. Umeona eh?
Yes.
Huyu mzee ni moto kweli kweli, na kweli ikawa kubwa. Ilivyotokaga Shu kwa mara ya kwanza nilivyoisikia Shu mimi sikuielewa, nikasema hapa hakuna ngoma siku ya kwanza. Lakini baada ya siku 3 4 5 hivi, umeona?
Ukaelewa.
So nikaelewa, ikawa balaa, yani ikawa natembea kweli kweli, alafu nikaielewa. So Diamond amekuwa na hiyo tabia, anaweza katoa ngoma labda leo ukaona ngoma ya kawaida sana hii, ngoma haiendi mzee, hii ngoma haiwezi kufanyaje, haiwezi kwenda, lakini baada ya muda ikakushangaza.
Yes.
So mimi bado hata pia sijaielewa sana Down, hajaniteka pia, yani nataka nipe muda kidogo, hata siku 2 hivi.
Umeona?
Yaani unajua unachokisema, ukiangalia pia Babu na Down zinafanana.
Yes.
Yaani ni ngoma ambazo hazina tofauti. Ukisikiliza Babu, ukisikiliza Down,
Of course, yani kama kuna
Hata Masterpiece yuko kwenye kazi zote.
ufanyaji yani ni tofauti, labda tu ni labda maneno yamebadilishwa, lakini asilimia kubwa unaona kama idea ni zile
maneno,
Flow,
tempo nini,
zile, flow, kila kitu vile vile.
hata beat, tempo zinaendana.
Yaani ukisikiza Babu na nini ni the same song. Kwa hiyo let's just wait.
Kwa sijashtuka. Mimi sijashtuka, lakini kwa Harmonize pia nafikiri kama nilivyosema, hii sasa inategemea na yeye. Unajua magoma ya Diamond alivyo, yani watu wengi watacheza sana challenge, watapost ma Instagram, ma TikTok, umeona, utakuwa ukiingia unakutana nayo. Kwa hiyo ile pia inapelekea ngoma kufanyaje?
Kwenda.
Kuondoka. So ngoma ya Harmonize ngoma kukaa kusikiliza. So yeye mwenyewe pia sasa ataangalia namna ya kutengeneza mazingira ili unajua muziki ni biashara mzee. Na usiseme kwamba mimi sasa hivi ni mkubwa naacha ngoma naitoa afu natulia tutaenda yenyewe. Inategemea. Zipo ngoma ambazo ukitoa hata utumii nguvu zinaondoka zenyewe tu kama mapopo ya mavokali. Iliondoka tu yenyewe ma TikTok wapi kwa toka wanafanya ma challenge kaondoka. So yeye pia kwa Harmonize atakiwa aangalie upepo wa ngoma yake, aweke mazingira ili pia iweze kuondoka. So hii itategemea na muda, lakini pia na msanii mwenyewe ambavyo atacheza vizuri karata zake. Unaelewa eh? So mimi Down naipa muda kwa sababu bado haijaniteka vizuri pia.
Ila ya Harmonize nishakuteka tayari.
Ya Harmonize kidogo imeniteka. Ya, yani ngoma fulani ambayo ukisikiliza una kwa maadhi ya muziki.
Unatulia. Sema pia Bongo sasa hivi tukizungumzia labda hata ngoma ambazo ni za kucheza sio za kucheza. Kama una ngoma nzuri watu wanakupa times. Tumeona Power.
Na moja kati ya mstari ambao mimi yani si kwa nikauweka sijui hii down. Ile down tamu sana ile ukisikia.
Ile down down down.
Tamu sana. Baada pale asiyetaka asije au ile mnaniboa.
Asije. Ile inakuboa. Mbona mimi ndo nakielewa sana.
Mimi sijaipenda, unajua ile.
Ile asiyetaka asije.
Ile sijaipenda.
Sasa hiyo kwenye mabata, wewe kama hutaki kujoin na sisi usije, afu nasikia kwenda kama mstari fulani noma.
Zile kwamba down tamu afu zile anavyoingizia zile tamu sana. Ila sitaka asije. Kama bado haijaniingia vizuri yani labda nipe muda.
By the way umesema hivyo nikakumbuka pia huko ndani kuna kionjo cha Kingwendu kupitia ngoma yake ya Mapepe ya miaka 10 iliyopita. Ile aja tulia tulia huyu demu ni mapepe.
Nimeisikia ile.
Sasa Diamond akaongezea ananiangalia angalia anataka niweke. So unaelewa tena. Kwa hiyo tulizungumza pia na Kingwendu leo na interview pia utaangalia hapo Simulizi na Sauti. Jamaa alibless alitafutwa. Kingwendu alitafutwa pia, Zembwela akiwa ni mmoja kati ya watu ambao wamesaidia hilo. Diamond pia akabless, hajalipwa chochote, amesema fresh. Umeona? Lakini kuna ile issue ya gari. Gari atapewa, Diamond alimkubalia, lakini pia amekubali collabo.
Atapewa. Hamna collab hapo. Collab hakuna, labda gari.
Hamna collab. Sasa amemsikilizisha ngoma, Diamond akasema huyo.
Yaani kama collab ya Kingwendu itakuwa ingia kwenye hii ngoma. Hiyo Down. Yaani kama hajaingia kwenye Down hamna kazi hapo.
Ndio achana.
Hamna kazi.
Ah?
Kwa sababu ile Mapepe ndio itakuwa ipige Kingwendu mwenyewe sasa. Alafu ukiangalia hata hizi beat ndo muziki ambao Kingwendu anauweza.
Kabisa.
Unaenda kumwimbisha Kingwendu nini?
Anaweza.
Mmewahi kumsikia Kingwendu akifanya mapiano mpaka mseme anaweza?
Kafanya anayo.
No, kwani zile anayo
Ana
Anayo na bambo.
mapiano.
mapiano? Ah.
Hata ukiangalia muziki wake wa zamani Kingwendu.
Ngoma nani kajamba? Ni huyu.
Unajua mambo.
Hujasikia ngoma ile bambo?
Bwana acha hayo mambo.
Hujasikia?
Sijasikia. Sio.
Babu amapiano yote anafanya.
Ana
Hata wewe tukiwa kwenye piano na fit.
Sema hata mapiano wewe unakaa, ila lazima
subiri ngoja.
Ngoja achana nao sasa.
nikuchukulie.
Wewe umesema utazingua.
Anga sawa.
Au unataka kunionyesha?
Eh? Na nikuonyeshe.
Joel Master alionyesha jukwaani pale namna anatengeneza mapiano kaende.
Amapiano ni muziki ambao kila mtu anaweza kafanya.
Kwa hiyo wanaweza wakaingia pale na Diamond. Au nyinyi hamuoni collab ndugu zangu hapa kwamba
Hamna collab bwana.
Sijui sasa kwa sababu atafanya wimbo gani, shida ndo hapo.
si mapiano na chapwa.
Si hapa.
Ampe tu gari Kingwendu atulie, maisha yaendelee.
Si? Jamaa amesema vizuri bana, watu wasije wakaandika vibaya kwa sababu tayari amekubali kiroho safi na amesema hakutaka kuuliza pesa.
Unasikia?
Amesema haya ni masuala ya muziki, wanamuziki tunapendana. Je, mimi nikiwa na shida nikimwambia akiniambia hela nitamlipa, ila gari na nini?
Sema kikubwa cha kuongezea, kama atampa gari ni kitu kizuri sana, kwa sababu unajua muziki ni biashara, haijalishi kwamba tunasapotiana.
Yeah.
Unachukua kionjo cha ngoma yangu, utaingiza pesa. Kuna namna pia nitazame kwa namna fulani. Kwa hiyo kama atampa gari kitu kizuri, lakini unatumia kionjo, unaingiza mapesa, sipati hata 100. Yaani ile kibinadamu tu, afu wale washua unajua eh?
Yaani sio kibinadamu, kibiashara.
Yeah.
Unajua sisi mfumo wa muziki wetu
Sasa bongo nayo kwamba Tusapotiane, tunajua zile wanahizo yani kwamba
Yeah, ndo nachokisema.
Alafu wewe ukitaka uchukue hizi pasenti hizi, kuna muda inawezekana usije ukapata kikubwa, acha akupe gari.
potiane tu. Mwachie tu, no. Of course kwa kama atampa gari ni kitu kizuri, lakini yani wasanii sio vema kabisa kutumia labda kionjo cha msanii wa zamani kwenye ngoma yako bila kumwambia, bila kuangalia makubaliano mzee.
Atampa gari.
Esco, unajua hata ngoma ya Best Couple kuna sehemu nani Harmonize katumia kionjo cha Kiuchila eh? Kwenye chorus pale. Ile chorus ukisikiza vizuri ni ile ngoma Maibu na Jafarai.
Tuchile wimbo gani?
Kitu kama hicho.
Ngoja nitasikiza tena.
Yeah.
Kwenye chorus pale.
Ukisikia kwenye ile chorus, isome chorus. Chorus hapo unayo.
Unataka Sharifu sasa umuibue Sharifu kwa alipo.
Ndo nachokisema, yani kama naye hajafanya clearance kwa jamaa na nini?
Lengo lako Sharifu umuibue aje kudai.
Bwana.
Check chapo hapo.
Yani ni
Hata Mbosso pia kwenye eneo.
Anyway, yani hizi
Nusu saa.
ngoja kwa inaicheki.
kutumia kazi za zamani. Cheki.
Kwa mfano kwa upande wa Fina juzi kati hapa tulikuwa tunazungumza naye, unajua pia alitumiaga kionjo cha Nalivua Pendo kwenye ngoma ya Bye Bye akiwa yuko na Harmonize. Alafu yeye alimtafuta, mwisho wa siku kuna mnyororo wa vitu amethibitisha kwamba vinaenda kwa Mwasiti.
Ndio iko hivyo, unaona.
Yani
Kwa kama kwa Chila hawajananie
ameenda na maneno au melody kaka?
maneno.
Maneno, ngoja tu.
Soma kwenye chorus hapo.
Niende kwenye chorus hapa. Haiko mbali chorus hii hapa.
Down, down, down.
Sikapo yetu inabamba, inabamba. Ndo pale chuma kinaanzia.
Endelea kusoma.
Soma usiimbe ndugu yangu, kuimba hujui.
Mimi niko vizuri kwenye kuimba.
Soma.
Aha.
Usiimbe.
Ngoja tu nipite na mistari yake afu nikifika hapo ndo utaniambia sasa.
Wewe nenda kwenye kama chorus ipo isome
Chorus.
Haya.
tu chorus yani, yeah.
Sasa hapa naenda moja kwa moja. Jina gani la pekee ni kuite wewe pekee? Umeona eh? Iye nishajifanya ukiburi kugombana na wewe, ila kipimo changu cha uzuri mtu afanane na wewe. Umeona? Umaarufu pesa changamoto, ukiwa navyo ungali mtoto, kukua wewe ni kama ndoto, nahisi kama nimeshinda loto, na nilichogundua kapo yetu ina bamba, oyo ya bamba, hata liwake inyeshe mvua, minawe sambamba, o sambamba, we ni wangu mama, kapo yetu ina bamba.
Haya.
Hapo ndo hiyo.
Wewe ni wangu mama, wewe ni wangu.
Ni hapo tu bwana.
So hivyo hiyo karudia mara hizi mpaka nani
Melody.
Sasa mwisho wa siku sasa maneno natoka na miliki watu
mpaka melody.
Ngoja
sasa.
Oh my God.
Wadogo
Sasa
kwenye muziki.
bwana hapo.
mimi nasema sikiza, ngoja si baada hapo utasikiza hiyo kazi.
Hapo.
Kasa aipiga kabisa, wewe ni wangu mama.
Ngoja baada hapa tutasikiliza vizuri.
I'm telling you man.
Ngoja tuseme hapo pia au ngoja hapo hapo wakati Giant tunazungumza.
Au tubeti. Tubeti. Eh? Yaani Chila kija kaibuka wazee msije mkashangaa kama hajafanya clearance kwa mshikaji.
Ah.
Ngoja nikwambie. Kwa mfano kwenye muziki kitu kikubwa mtu akichukuliwa let's say melody inaenda, lakini tukizungumzia kwa mfano maneno huwa hayana shida kwa sababu hamna mtu ana copyright kwamba neno fulani. Kwa mfano tukizungumzia labda nyimbo za mama ni nyingi, au
Anasikiza, huyu hapa anasikia. Wewe ni wangu mama, wewe ni wangu.
Wewe unazungumzia maneno melody.
melody
Maneno na melody.
kwenye
Wallahi.
Ah, wewe uko umetumia.
Oh.
ikiwaga maneno
Uko ushatumia vitu vyako.
Ngoja, ngoja, ngoja Eso huyu hapa, ngoja sikize.
ngoja Yesu asikilize.
Lakini mimi ninachokisema ni kweli. Ehe, msikilizishe na huyo jamaa. Msikilizishe na huyo jamaa. Na mnabishe. Chila nani yule?
Lakini kwa mbali sana.
Ah, kwa mbali, msikilizishe na Chris, msikilizishe na Chris.
Kapiga nanio, yaani vya chini vile.
Ah, msikilizishe na Chris.
Wewe ni wangu mama. Wewe ni wangu.
Hiyo maibu.
Ndo
Wewe ni wangu mama.
kwa mfano ngoja nikwambie, unajua kuna hisia fulani mtu unaweza ukawa unazipata ukisikiliza muziki.
Ah, umekubali umekataa lakini.
Ngoja nikupe mfano mmoja ya nanili. Nikupe mfano Giant.
Yeah, yani yuwe ni wangu.
Ula la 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 imeingia huko.
Sikiza, no. Wewe ni wangu mama.
Ehe.
Wewe ni wangu. Hicho amekitia hicho.
Sasa
Kama kilivyo.
Yani.
Chila atamwacha kama hajafanya clear.
Lakini sasa hicho
Sasa Chila yeye aliimbaje?
Kwenye maibu hiyo hiyo.
hivyo hivyo. Wewe ni wangu mama, tindi. Wewe ni wangu.
Wewe ni Oya, unajua ngoja nikupe mfano.
Wewe ni wangu.
Mimi nikisikiliza Bai ya Fina na Harmonize, sehemu ile wanachukulia ule mstari wa nani? Wa Mwasiti, huwa naendaga kama nataka kwenda kwenye nyimbo labda kama kuna nyimbo fulani ya Ruby huwa inanijia kichwani.
Sema ni ndogo sana hii bwana hii.
Kwa hiyo inawezekana ndo style kama hiyo, lakini
Sasa kwani hata nani katumia, kwani Mondi katumia sehemu kubwa? Si hiyo tu kasema tu nani.
Mbona moja moja.
Mondi ameenda moja kwa moja ni ile ya tulia tu.
Hata huyu kaenda moja kwa moja.
Uko tumia kwenye zile nanilio back vocal.
Sasa si maufundi mautsunzu.
Oh, inawezekana kuna zile hali fulani ukisikiliza ngoma fulani kama unaipata ngoma nyingine.
Wenyewe mnanibishia, lakini sampling au kuchukua kionjo chochote au nani ni sehemu moja wapo tu ya nani.
Sema kitamu, kitamu sana hicho. Lazima Sharifu aibuke hapa.
I'm telling you. So sisi hatujui kama wamekubaliana ama la, lakini mfahamu tu kwamba hicho ni kionjo ambacho kachukua kwa nani?
Hawajakubaliana hii kwa sababu kidogo.
Kwa Sharifu Chila.
Sharifu hapa. Sharifu hapa.
Taifa anapandisha majini.
Majini lazima apande na kisio kionjo chake.
Like, sema si mwanae washafanya
Mwanao. Wewe unajua
Mwanangu.
fanya kazi.
mwanaje
Na mimi sio mwanangu. Mwanae Sky yule.
unaenda bari gani? Dodoma kuna bari.
Mwanae Sky bwana, sio Dodoma.
Yeye kwenye wapi kwenye?
Jangwani hapo.
Jangwani? Ah.
Mwanae Sky yule.
Oh yeah.
Huyu mwanae Chidi Benz.
Safi. Yeah, so tumezungumza vitu vingi sana kuhusiana na project hizi mbili. Nazungumzia Down ya kwake Diamond Platnumz produced by S2 Keys, lakini pia ukienda kwa upande wa Harmonize Best Couple na Rude Boy produced by Cookie Daddy. Ni ngoma kali, ngoma tamu ambazo zinafanya vizuri sasa hivi nchini Tanzania. Kwa kile ambacho uko nacho kuhusiana na ngoma hizi, dropisha hapo maoni yako kwenye comment, lakini pia kuna mjadala umeibuka hapa kuhusiana na kama vionjo fulani hivi vya Sharif Alq Chila, si ndio, kwa Harmonize. Kwako unaona kama ni hivyo? Dropisha maoni yako hapo kwenye uwanja wa comment. Lakini pia tunaendelea kwa kusisitiza download, pakua SnS Premium huko App Store pamoja na Playstore kwa ajili ya kupata habari, simulizi, kuwafahamu watu mbalimbali na mambo mengine mengi kweli kweli. Big shout out to Jama Jacob pale, big shout out to Esco Donald, big shout out to Chris Favors. Tumetisha kwa pamoja hapa kwa hichi ambacho tumekizungumza. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtema waka nangu, mnasemaje? Hivi ukienda Instagram, Jan tunampata kwa jina gani?
Hilo hilo tu underscore, yeah.
Janman. Janman underscore Esco
Underscore.
Yeah, kama kawaida Esco underscore Donald.
Chris
Same. Chris underscore favors.
underscore Favors. Favors, eti Favors imekujaje?
Yeah.
Chris underscore Favors.
Yeah.
Mimi ukienda kule unanipata kwa jina la Sadi underscore T, Sadi TZ underscore official. Cheki underscore zinanibeba. Oya, bye bye.